Mwanadamu yeyote yule ambaye ni mkamilifu anahitaji kuwa na growth katika siku zinavyoenda. Unahitaji kuwa unaona kuna improvement unafanya, kuna namna fulani unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hiyo ndio maana halisi ya maisha, na kila mtu angependa na angetamani kuweza kuwa na huo uwezo wa kukua na kuweza kufika katika hatua ambayo anataka kufikia. Lakini katika safari hii ya makuzi, katika safari ya kuweza kufikia mafanikio, kuna changamoto nyingi huwa zinajitokeza hapo katikati, na ni very critical kwa sababu kadri unavyoweza kuzitatua na kuweza kuendelea mbele ndivyo unaweza kufanikiwa. Katika video hii tunaenda kujadili mambo matano ambayo ni changamoto kubwa sana katika kuua uwezo wa ndani. Mambo matano ambayo chanzo kikubwa cha kurudisha nyuma uwezo wa ndani wa mtu na kuweza kumfungia mtu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni challenging, ni vitu ambavyo mtu lazima apambane kuvishinda na kuviweka pembeni ili aweze kufika katika hatua anayotaka kufikia. Otherwise, let's do it. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa ni hofu. Hofu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaua ndoto za watu wengi, kwa sababu kuna mtu anatamani kuanza kufanya biashara lakini kuna kahofu fulani anakuwa nako. Jamii zimetutengeneza kuweza kuishi kwa namna ambavyo watu hawataki kuwa vulnerable, watu hawataki kuonekana wanafanya kitu fulani, watu hawataki kujitoa kwenye comfort zone na kuweza kuonyesha uwezo wao wa ndani. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye hofu tu. Mwingine anatamani kuanzisha biashara, hawezi kwa sababu anaogopa kufeli. Mwingine ana kipaji kizuri na anaweza kuonyesha kwenye mitandao akafanya kitu, lakini hawezi kwenda kwenye mitandao, anaogopa kamera, anaogopa watu watamuonaje. Kuna kitu kizuri unaogopa kushare kwamba watu watakujaji, watu watakusema vitu gani. Kwa hiyo hofu ziko ndani. Hofu ziko ndani ya limiting beliefs, ndani deep down kwenye subconscious mind. Hofu inakuzuia kuweza kuchukua hatua katika kufanyia kazi ndoto yako. Hofu inakurudisha nyuma. Hofu inakufanya ubaki kuwa mtu unayetamani kufanya na inakutenga na mafanikio yako. Kwa hiyo moja ya kitu kibaya sana katika maisha ambacho kinaua ndoto za watu wengi basi ni hofu. Kwa hivyo ili uweze kupiga hatua na kuweza kuona unafanya improvement kwenye maisha, ni lazima ufanyie kazi kwa uwezo mkubwa, uwezo wa kupambana na kitu inaitwa hofu. Kwa hivyo moja ya kitu ambacho ni very sensitive katika makuzi ya mwanadamu na katika maendeleo yake kwa ujumla, ni lazima kuangalia ni kwa namna gani unaweza kupambana na hofu, kwa sababu ukiweza kuishinda hofu unakuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuweza kupiga hatua katika maisha. Jambo la pili ni shule. Shule ni kitu kizuri sana. Tunaenda shule kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo vinatusaidia katika maisha. Kuna tofauti kubwa kati ya shule na elimu. Tunahitaji elimu ili tuweze kubadilisha maisha yetu na kuweza kufungua dunia. Shule ni daraja la mtu kupatia elimu, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo mtu anakutana nazo anapopita shuleni. Ndio maana anaweza kuona watoto wakiwa wadogo wakiwa shuleni wanatamani sana kusoma, wanapenda sana kusoma, lakini kadri wanavyokuwa shuleni wanapoteza interest ya kusoma. Wakati mwingine hawataki kwenda shule. Kwa maana yake ni kwamba kuna mazingira fulani ambayo yanakuwepo shuleni ambayo ni ngumu kuweza kuyatenga na uhalisia. Huwezi kusema walimu ni wabaya, huwezi kusema kitu chochote ambacho ni negative, kwa sababu walimu, watu wote wanaohusika na mambo ya shule wanatamani shule iwe sehemu nzuri ya kujifunza, watoto wajifunze, waelimike na wapate faida kubwa kwa kuwepo shuleni. Lakini issue ni kwamba mazingira ya ujifunzaji yanapunguza ule munkari wa watu kuweza kufanikiwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo nasema kitu cha msingi kwenye maisha ni the learning process, uwezo wa kujifunza. Ndio maana tunasema elimu ndio kitu cha msingi, lakini mazingira ya fulani ya shule yanafanya tuweze kurudi nyuma kidogo. Kwa mfano, shuleni kuna hiyo namna ya kwamba ni lazima tujifunze kwa namna hii, ni lazima tujifikie hapa, tutakupima kwa mitihani, ni lazima ufaulu, jibu ni hili. Kwa hiyo ukiwa na jibu tofauti, mtizamo ni tofauti, unakuwa nje na mfumo wa shule. Na ili ufaulu kwa kiwango fulani, ili uende katika level fulani, lazima ufaulu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kuna mifumo fulani ya shule ambayo inakuwa inazuia creativity na inazuia mtu kuweza kufikia hatua fulani. Kwa mfano, wasomi wengi huwa hawawezi kuwekeza, wanakuwa na hofu kubwa sana ya kufeli. Ni kwa sababu shuleni huwa tunapatia, kila unachokifanya lazima upatie. Ukiandika jibu lazima upatie. Ukiandika jibu la umekosea, manake hakuna mambo ya second chance na nini. Ndivyo ambavyo unachukua perspective. Na hicho kitu inakutengeneza katika thinking yako kwamba you should always be right kwenye kila kitu unachokifanya. Na hapo ndipo unaweza kukuta kwamba kuna consequence ama kuna changamoto katika element ya shule. Otherwise, jambo la msingi kabisa ni kwamba elimu ndicho kitu cha msingi zaidi ambacho unatakiwa kukishika. Uipate shuleni, uipate YouTube, uipate social media, uipate Coursera, uipate Udemy, elimu ndiyo kitu cha msingi. Na elimu ambayo ni transformative, ambayo inakusaidia kuweza kubadilisha maisha, kuweza kujua wewe ni nani, kuweza kujua mazingira yanayokuzunguka na kuweza kutafuta changamoto mbalimbali na kuweza kuzitatua. Hiyo ndio elimu ya kweli na elimu ambayo tunahitaji katika maisha ya hapa duniani. Na niseme tu kwamba kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo popote pale ulipo ni lazima utafute growth, na growth unaipata kwa kuweza kuwekeza. Kwa hiyo lazima utafute growth, na growth unaipata kwa kupitia elimu. Kwa hiyo kadri unavyojiboresha na kuweza kuwa kwenye position ya kujifunza vitu vingi vipya, vitu ambavyo vinakusaidia kuweza kutatua changamoto, basi unakuwa na elimu ambayo ni mujarabu kabisa, ambayo itakusaidia kuweza kuwa mtu wa thamani na kuweza kuongeza thamani yako katika maisha. Jambo la tatu ni unenaji mbaya. Tunapokuwa tukiwa wadogo, tukiwa kwenye familia zetu, kuna yale mambo unaambiwa, mjinga wewe, huwezi kufanikiwa katika hili bwana. Babako alishindwa kufanya katika hiki, wewe ni nani utakuja kufanya hili jambo? Tushawaona watu wengi sana, tushaona watu wengi sana, wewe huwezi kutoboa hapa, huwezi kutoboa hapa, wewe ni nani bwana? Ukiwa nyumbani kule watoto wanaitwa majina ya ajabu, mara ng'ombe wewe, mbwa, mjinga, hamnazo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunanenewa na jamii, kwa sababu mazingira tunayokuwa, mazingira tunayokuwemo ndio yanatutengeneza sisi na kututengeneza tuwe watu aina gani katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tu niseme kwamba unenaji mbaya ni miongoni mwa vitu ambavyo kidogo kidogo vinakuwa vinaingia na kukuonyesha kwamba wewe hutoshi, wewe una mapungufu, huwezi kufikia mafanikio yale ambayo unadhani unaweza kuyafikia. Kwa hiyo kuna namna ambayo ni lazima kuweza kufanyia kazi hizi changamoto ambazo zimekuwa zimepandwa, zimepandikizwa katika akili zetu, kwa sababu unahitaji kuwa na uwezo wa kufanya vitu kulingana na vile ambavyo uwezo wako umekujalia. Na hapa ndipo inakuja ile nguvu ya kuweza kufanya mind programming, kwa sababu kwenye video zetu, kwa mfano ukitizama za nyuma, utaona kuna video ambayo inakusaidia kufanya mind programming, na hiyo itakusaidia kuweza kutoa haya mambo mabaya ambayo watu wamekunenea kwamba wewe huwezi, wewe ni mdogo, wewe ni mfupi, wewe ni mwembamba, wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe hauwezi kufika katika kiwango fulani. Hayo mambo yote utayashinda kwa kutumia mind programming ambayo tumeizungumza katika video zilizopita. You need that to match to the level ambayo inatakiwa. Jambo la nne ambalo ni changamoto kubwa ni background ambayo unakuwa nayo, kwa sababu nimesema kwamba mazingira ambayo unakulia ndio yanakutengeneza wewe. Kwa hivyo kuna watu wana mazingira mazuri, anakuwa katika familia ambayo anajifunza vitu vizuri, anajifunza biashara, apate changamoto nyingi sana za kusemwa vibaya, yani anakuwa exposed kwenye fursa mbalimbali. Lakini kuna mtoto wa mkulima ambaye yeye anasikia shida tu, hakuna ada, hakuna pesa kulipa. Kwa hiyo kuna familia ambazo mtu anakuwa amezaliwa lakini unakuwa hauna faida kama ambavyo unakuwa. Mazingira yanayokuwepo yanakuwa yanakulimit. Hakuna sehemu ya kujifunza biashara, hakuna sehemu ya kujifunza ujuzi mpya. Nyumbani kila mtu anakusisitiza usome kwa bidii, upate kazi nzuri, na ndicho kitu kitakachokutoa kimaisha. Lakini kuna vitu vingi vya kufanikiwa katika maisha. Unatakiwa ujifunze skills mbalimbali za maisha, negotiation skills, unatakiwa kujifunza public speaking, unatakiwa kujifunza selling, unatakiwa kujifunza closing, unatakiwa uende uone kwenye biashara watu wanauzaje, watu wanawezaje kubadilisha value, unawezaje kutengeneza brand yako. Mtu anatakiwa kujifunza mambo yote haya, sio tu kukalia shuleni na kuweza kuwekeza katika kitu kama hicho. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana kwenye maisha ambavyo vinamtengeneza mtu na kuweza kumfanya mtu afanikiwe. Kwa hiyo the background ambayo mtu anakuwa nayo ni ya muhimu sana katika kumtengeneza mtu, na kadri mtu anapokuwa katika makuzi yake na mtu anavyokuwa katika nature ya maisha ndivyo anavyokuwa katika maisha yake ya utu uzima. Kwa hiyo makuzi, mazingira na background ya nyumbani inachangia kwa 100% maisha ya mtu ya baadaye. Kwa hiyo the more unakuwa na background nzuri ndivyo ambavyo inakurahisishia maisha yako. Ndio maana napenda sana kutumia huu msemo. Ni rahisi sana kwa mtoto kiraza aliyezaliwa katika familia iliyochangamka na familia yenye fursa kuweza kufanikiwa kimaisha kuliko mtoto smart, lakini alizaliwa katika familia hohehahe kwa sababu hatakuwa exposed kwenye fursa. Hii ndio maana halisi ya kwamba background yako inaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kukutengeneza wewe ni mtu wa aina gani. Jambo la tano ni the wrong information. Watu wengi huwa wana taarifa zisizo sahihi. You have the wrong information. Unajua kabisa kuna vitu vingi ambavyo umejifunza vibaya na unatakiwa kuweza kujibadilisha. Kwa mfano, unajua umefundishwa, umeambiwa haya ndiyo maisha. Kwa mfano, soma kwa bidii, nenda shule, maliza, tafuta kazi nzuri inayokulipa, utengeneze maisha. Kumbe kwenye maisha kuna vitu vingi vya msingi sana vya kujifunza ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha kuliko tu kupitia shule. Shule ni mojawapo ya kitu muhimu kwenye maisha, lakini kuna vitu vingi ndani yake ambavyo vinaweza kukusaidia kwa bora zaidi. Connection na watu, kutengeneza hizo networks, ni muhimu sana, kujifunza ujuzi wa ziada, kutengeneza brand yako, ni vitu vyote ambavyo unatakiwa kufanya kwa pamoja. Lakini kuna vitu ambavyo ni viko ndani ndani ambavyo ni wrong about the life itself. Ukiangalia kwa mfano kwenye maisha yetu kwa kawaida hatujifunzi na hatupati nafasi ya kujifunza kuhusiana na pesa na pesa namna inavyofanya kazi. Kwa hiyo we always have wrong information. Unaweza kukuta kwamba kwenye jamii mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuchallenge hizi beliefs, wa kuchallenge status quo, lakini pia kuweza kujifunza vitu vipya, ndio mtu ambaye anafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ili uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufika katika hatua zile zinazotakiwa, hatua ambazo ni za hatua zako za juu kabisa za kuweza kufanikiwa katika maisha, ni lazima uwe na uwezo wa kuweza ku unlearn na ku relearn, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye jamii tumefundishwa visivyo sahihi. Si kuangalia TV, sijui kula breakfast asubuhi, sijui kula mara kwa mara. Ni vitu ambavyo ni kasumba ambazo tumekuwa tukifundishwa hapa na pale, lakini ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma kama wanadamu. Kwa hiyo the more unajifunza hivi vitu na kuweza kuvibadilisha kwa ku unlearn na relearning, ndivyo unavyotengeneza uwezo wako wa kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo yanatukwamisha kwa kiwango kikubwa kuweza kufikia uwezo wetu wa ndani na kuweza kufikia mafanikio makubwa katika jamii. Unatakiwa kufanya kazi kubwa sana ya kufanya mind programming na kuweza kujifunza kwa kurelearn na ku unlearn. If you need to do mind programming, unatakiwa uingie kwenye video yetu ambayo tumepost katika siku za nyuma na ujifunze namna ya kuweza kubadilisha mtazamo wako na kuweza kupanda mbegu mpya ya mawazo katika maisha yako. Asante kwa kutizama video hii. Hakikisha umeweka comment yako hapo chini, lakini pia like video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hakikisha unashare na ndugu na jamaa, kwa sababu kilichoko humu ndani kinaweza kuokoa maisha ya mtu mwingine. Asante sana.